Afisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Derrick Jr mwenye umri wa miaka 36 amefikishwa katika mahakama ya Kinondoni akikabiliana na mashtaka mawili ikiwemo kutishia kwa silaha. Mshtakiwa amefikishwa mahakamani hapo leo huku akisomewa mashtaka yake mbele ya hakimu mkazi mfawidhi, Hakimu mfawidhi Isahak Kupa, huku aliyejeruhiwa pia akifika mahakamani hapo. Inadaiwa alitenda makosa hayo Oktoba 27 mwaka 2024 maeneo ya Masaki Night Club Kinondoni, Dar es Salaam, ambapo alimjeruhi kijana Julian Bujuru kwa kumpiga na kitako cha bastola. Pia inadaiwa alimjeruhi Julian Bujuru sehemu ya jicho na pua. Baada ya mshtakiwa kusomewa mashtaka hayo alikana makosa, huku mahakama ikampa masharti ya dhamana ya mtumishi wa umma atakayesaini bondi ya shilingi milioni 8. Mtuhumiwa huyo alitimiza masharti hayo, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 20 mwaka 2024 itakapoitwa tena mahakamani kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, mtuhumiwa aliweza kutokea mlango wa nyuma ili kwa walijipanga maeneo hayo.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: